Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoani Geita limefanya mafunzo kwa viongozi wa wachimbaji madini maarufu kama machifu na mainspekta ili kuwakumbusha usalama mahala pa kazi na njia bora za uokozi. Jeshi hilo limewafikia wachimbaji katika mgodi wa Msasa uliopo halmashauri ya Bukombe, huku hatua hiyo ikiwa imefikiwa baada ya uwepo wa ajali za mara kwa mara kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Hii ni Michuzi TV.
Kwa na ukiangalia kipindi hiki ni kipindi cha mvua, kuna unyevunyevu, kuna swala zima la utoaji wa maji kwenye yale maduara. Kwa hiyo lazima tuwakumbushe usalama wao, kwa sababu tumeshaona mashimo mengi au maduara mengi huwa yanafanyeje, yanaporomoka. Kwa kupitia darasa hili limeweza kutoa fursa kwa hawa mainspekta na machifu waweze kujua usalama wao ni upi, yani majukumu yao ni yapi, kwamba kila siku wanafanyaga vikao. Kwenye vile vikao vyao wanabidi waongelee usalama, labda kuna vibaka au kuna watu wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo kupitia vibaka, madawa ya kulevya inaweza kusababisha ajali, na zikitokea ajali anakuja zimamoto. Kwa hiyo anapokuja polisi kwenda kushughulikia tukio fulani limetokea, lazima atapiga simu zimamoto kuja kufanya nini, maokozi. Kwa lazima polisi aweke sehemu hiyo salama. Sehemu ikishakuwa salama, hata ajali kutokea itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo matukio unavyoona, matukio ya ujambazi au matukio mtu ameiba, ubakaji, unywaji wa pombe, madawa ya kulevya, yote hayo yanasababisha ajali. Yakisababisha ajali, jeshi linakuja kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tunazuia visitokee. Rasilimali za Tanzania, za Watanzania zisitumike holela, zitumike endapo ikatokea ajali ya bahati mbaya.
Kitu kilichonivutia na nimejifunza zaidi kuhusu njia salama za uokozi. Maana kwa kazi zetu za migodini kuna mambo mengi yanayotokea, ajali za hapa na pale, ila tunajikuta kulingana na vifaa duni tulivyo navyo tunatumia njia za kienyeji kwa ajili ya kuokoa. Ila leo tumejifunza njia salama kwa ajili ya uokozi, ambapo utamtoa mtu salama, pia na wewe mwenyewe unayeokoa ukiwa salama.
Katika semina hii nimejifunza vitu vingi ambavyo vingine nilikuwa bado sijavijua, kwamba namna ya uokoaji kwa mtu ambaye aliyoko chini na aliyoko juu, namna ya kushuka chini kumuokoa yule aliyoko chini na kuwa salama, yani kuvaa vitendea kazi ambavyo viko salama pia.
Kifupi ni kwamba tunatakiwa tutumie mfumo ambao kama leo Jeshi la Zimamoto ambao wameuleta kwa namna ya uokoaji ama tunapotakiwa kushuka duarani. Wamekuja na vifaa vya kisasa zaidi ambavyo tunaweza kutumia matumizi sahihi ambavyo tunaposhuka katika migodi yetu, tunapofanya majukumu yetu ama tunapoenda katika uokoaji. Kwa hiyo swala zima hili ni swala ambalo tukiliangalia linasaidia kiulinzi binafsi, lakini pia na kwa watu wengine.